Hali ya taharuki imetanda Sudan Kusini baada ya makamu wa rais wa kwanza Daktari Riek Machar kushtakiwa kwa uhaini na mauaji ya halaiki. Machar anatuhumiwa kwa kuwafadhili waasi wa White Army walioshambulia na kuwaua watu 250. Tukio hilo limeibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa vita vya kijamii nchini humo baada ya miaka 7 ya utulivu kufuatia mkataba wa amani wa mwaka wa 2018. Emmanuel To ana maelezo zaidi.
Hali imeendelea kuwa tete Juba, Sudan Kusini. Maafisa wa kijeshi wakishika doria kuhakikisha usalama ndani na nje ya jiji kuu na kuzuia ghasia baada ya serikali ya Rais Salva Kiir kumtuhumu Machar kwa uhaini, mauaji na dhulma dhidi ya binadamu. Machar anadaiwa kuchochea na kufadhili wapiganaji wa The White Army waliovamia ngome ya kijeshi ya Al Nasir na kuwaua watu 250 pamoja na jenerali wa kijeshi mwezi Machi mwaka huu.
The accused persons are as follows, and they are 8 in number. Number 1, Dr. Riek Machar Teny Dhurgon.
Machar ambaye ni kiongozi wa chama cha upinzani cha SPLM-IO amekuwa akizuiliwa nyumbani kwake tangu mwezi Machi mwaka huu alipokamatwa.
So based on evidence, the following charges were prepared under South Sudan laws and applicable international laws. 1, murder.
Msemaji wa Machar, Puok Both Baluang, amekanusha mashtaka hayo akisema ni mpango wa serikali wa kusambaratisha mkataba wa makubaliano wa amani, huku chama hicho kikisema tuhuma hizo ni fitina za kisiasa na jaribio la kusudi la kukiuka moja kwa moja makubaliano ya amani ya mwaka 2018. SPLM-IO imeonya Rais Salva Kiir na kusema kuwa hana mamlaka dhidi ya Machar. Watu 400,000 waliuawa kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2018 na wengine milioni 2.5 wakifurushwa kwao kufuatia vita vilivyochochewa na kufutwa kazi kwa Machar kama makamu wa rais. Makubaliano ya amani ya mwaka 2018 yalizima vita hivyo, huku nafasi 5 za makamu wa rais zikiundwa. Baadaye Dr. Riek Machar alirejea tena serikalini kama makamu wa kwanza wa rais katika serikali hiyo ya Kiir. Emmanuel Toru, runinga ya Citizen, Nairobi.
Washukiwa